قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من.
Sio?
Fungua Mathayo 1:1 na ufungue Qurani Injili ya Mathayo 1:1 na ufanane. Hiyo ndio kufananisha.
Ngoja, kitabu cha Mungu haifananangi hivyo. Hata Torati, ngoja.
Kwa hivyo iko tofauti, ndio umeniambia iko sawa.
Hata Torati na Zaburi hazifanani hivyo.
Ninakwambia
Angalia, Torati na Zaburi hazifanana hivyo.
hatuelewani. Hatuelewani.
Nakwambia Mathayo katika Qur'ani hakuna.
Kwa nini na Injili iko katika Biblia? Kwani Mathayo si Injili?
Haya, na mimi hebu nitolee, ngoja, hebu nitolee Injili katika
Hapana, nisaidie, mimi sijui, nauliza swali.
hebu nisaidie, katika kitabu cha Musa kuna Injili? Ndani ya kitabu cha Musa kuna Injili?
Injili iko ndani ya Biblia, sio Qur'an.
Na mimi sikatai, na mimi nakubali, na mimi nakuuliza katika kitabu cha Musa kuna Injili
Injili imeanzia Mathayo ikaishia Revelation.
au sio? Na mkumbuka na Torati, Torati nayo.
Torati imeanzia Genesis.
Kwa hivyo Injili ni ya Yesu, si ni kweli?
Kabisa.
Na Torati ni ya Musa, si ni kweli?
Kabisa, lakini imechanganyika kitabu kimoja.
Na ngoja, na ngoja, na Qur'ani ni ya nani?
Qur'an ni ya Muhammad.
Sasa kwa hivyo kitabu cha Muhammad hakiwezi kuwa kama cha Yesu na cha
Kwa hivyo umenidanganya, umeniambia katika Qur'an kuna Injili, kumbe hakuna.
nimekuambia hivi, kuna maneno iko, kuwa makini.
Sema kuna katika swali ya kwanza ilikuwa,
Kuwa makini kusikia, sio mpenzi wa kuongea.
swali la kwanza ilikuwa ni je, katika Qur'an kuna Injili?
Katika Biblia.
Ukasema ndio.
Ah, kumbe kuelewa kwako. Injili ni maneno yaliyoandikwa. Injili is not a name. Injili ni maneno iko ndani ya kitabu. Nikakutolea Injili inasema Yesu amezaliwa bila mwanaume. Qur'an ngoja.
Kwani waandishi wangapi?
Qur'an inasema Yesu amezaliwa bila mwanaume. Maandishi imefanana lakini sio Injili.
Kwa hivyo ulikosea kuniambia katika Qur'an kuna Injili.
Ah, pole basi. Understanding yao kidogo naona iko chini kuhusu vitabu vya Mungu.
Hapana, hapana, hapana.
Haya, swali lingine.
Kwani waandishi ni wangapi?
Hebu swali lingine uko naye?
Swali ya pili.
Eh. Asante, imeandikiwa. Haya, mpatie huyo mwingine.
Sijaandikiwa ni
Wewe unaangalia angalia, eh. Wewe angalia swali gani unaanza naye? Haya, mpe mic tu.
swali la pili.
Eh.
Hapa naona vitabu viwili, kuna Qur'an na kuna Biblia.
Gani na gani? Aha.
Sasa nauliza, leo hiyo ni Biblia na Biblia na Qur'an.
Naam.
Tukifika msikitini utanisomea Biblia?
Eh. Kwani mimi nimesomea wapi kanisani?
Kwani Biblia inasoma msikitini?
Nauliza mimi nimejulia wapi kanisani?
Biblia?
Mimi Biblia najua, nimefunzwa na pastor.
Inawezekana.
Wapi? Nimesomea huko huko katika Uislamu.
Hapana, hapo unanidanganya.
Hebu mpatie huyo usikie. Quran sura ya pili aya 121.
221
Kanisani mapasta hawako, lakini Biblia unaijua. Wewe vipi?
inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Na twende.
Wale katika ahli kitabu
Wale katika watu wa kitabu waliopewa kitabu, mpatie maiki.
tuliowapa kitabu Torati,
Unajua Torati iko ndani ya Biblia ama hakuna? Torati iko ndani ya Bible ama hakuna?
Iko.
Endelea. Aha.
Zaburi
Mpe. Zaburi kwa Bible iko ma iko.
Iko.
Endelea.
na Injili.
Mpe. Injili iko ama hakuna?
Iko.
Sasa kama Qur'an atambua Injili, mbona unashangaa mimi nikisoma Injili? Kama Qur'an atambua Torati, mbona unashangaa nikisoma Torati? Wewe vipi?
Shida siyo hiyo, ni kwamba kwani waandishi wa Torati, Injili na Zaburi walikuwa wangapi?
Shida nini? Waandishi,
Ikatofautiana katika Qur'an na katika Biblia.
hebu nipatie tofauti moja ya Torati ama tofauti ya Biblia na Qur'ani, moja tu.
Nakupa moja.
Lete.
Tusome Mathayo 1:1.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu, simeisha.
Ndio hiyo.
Maana yake nini sasa?
Manake unisomee vile imeandikwa katika Qur'an.
Sasa hiyo ndio tofauti.
Juu hiyo ndio Injili, si ndio? Si tofauti ya maandishi iko.
Hiyo ndio tofauti.
Ya maandishi kabisa.
Wewe ni Mkristo kweli? Mkristo akiuliza swali kama hili anadhihirisha imani yake. Mimi naamini hivi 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 na Biblia imeniambia hivi. Je, Qur'ani mnaamini hivi? Lakini kama ni maandishi, Qur'ani ya Muhammad, Injili ni ya Yesu, Zaburi ni ya Daudi, Torati ni ya Musa. Torati haiwezi kuwa kama Injili, Injili haiwezi kuwa kama Zaburi, Qur'ani haiwezi kuwa kama Torati ama Injili. Kila nabii alikuwa na kitabu chake na maneno yake. Lakini Imani zao zitofautiani, ilikuwa ni moja. Kwa hivyo imani ya Yesu, imani ya Muhammad na Musa ni moja, lakini vitabu ilikuwa imewekwa sheria tofauti. Kwa mfano, katika Torati ilikuwa mwanamke mtu akishikwa ameiba alikuwa anakatwa mkono, au akipatikana amefanya zinaa alikuwa anapigwa na mawe mpaka anauawe. Lakini katika Zaburi hakuna hiyo, katika Injili hakuna hiyo. Kwa hivyo huwezi kuniambia ati Torati ama Zaburi sio sahihi because haisemi mwanamke apigwe kwa mawe. La, Musa alikuwa sheria yake, Daudi alikuwa na yake, na Yesu alikuwa na yake, na Muhammad alikuwa ni yake, lakini imani yao ilikuwa ni moja. Umenielewa?
Lakini katika mkusanyiko wote huo si ziko ndani ya Biblia zote hizo tatu na tumetaja, na katika Qurani ziko.
Katika Qur'ani hakuna.
Alafu sasa unaniambiaje Injili iko ndani ya Qurani?
Aha, maneno ya Injili iko ndani ya Qur'ani. Maneno ya Injili ambaye Yesu aliyazungumza katika Qur'ani iko.
Eh? Hiyo imeshindwa. Lingine swali.
Aleta ingine.
Hiyo imeshindwa.
Asante, ubarikiwe mshindi.
Haya. Lingine, jana ulisema Nabii Muhammad ndio wa mwisho, ndio mtume wa mwisho.
Naam. Ndio mtume wa mwisho. Asante, ubarikiwe kuelewa.
Sasa homework ulinipa.
Naam.
Uislamu haukuanza na Nabii Muhammad.
Si ameanza. Amekuja kumalizia tu ile ilikuwa imebaki.
Lakini Quran iliteremshiwa Muhammad, sio?
Qur'ani ni ya Muhammad, Injili ni ya Yesu, Zaburi ni ya Daudi, Torati ya Musa.
Swali iko hapa.
Lete.
Kabla ya Muhammad, Muislamu alitumia kitabu gani ama waraka gani?
Aha, kabla ya Muhammad kuja na Qur'ani, Waislamu walikuwa wanatumia Injili na mwalimu wao alikuwa ni Yesu, tena alikuwa kiongozi mkubwa msikitini. Na kabla ya Yesu kulikuwa na kidume kingine kule kilikuwa inaitwa Musa, alikuwa ni kiongozi kule msikitini, walikuwa watumia Torati.
Kwa hivyo unaniambia Uislamu ulianza na Yesu?
Si Yesu tu, hata Yesu aliukuta na Musa aliukuta na Ibrahimu aliukuta.
Ndio nauliza swali langu. Hujaelewa mzuri swali langu.
Narudia tena, Yesu alikuta Uislamu huko akaendelea, akaondoka, akauacha.
Kitabu gani ama waraka gani?
Katika Biblia wapi?
Si katika Biblia, si katika Biblia.
Wapi? Nikutolee wapi?
Siulizi katika Biblia.
Wapi nikutolee?
Mbona mtumii hicho mlikuwa mnatumia kabla ya Yesu, mmeanza kutumia Qur'an?
Kulikuwa na Injili ndio ilikuwa inatumika. Hebu nikuulize, rais wa Kenya sasa ni nani?
Ya?
Rais wa Kenya?
Sahi. Namjua tu.
Anaitwa nani? Sema tu, kwani unaogopa?
Kenyatta.
Asante. Mkenya akija hapa aseme rais wangu ni Moi, utamuelewa aje?
Ya?
Utamuelewa aje? Mkenya akisema rais wangu ni Moi, kichwa yake ni nzuri?
Ya. Amezeeka.
Amezeeka. Sasa mimi nakwambia umezeeka, kwa maana nakwambia wewe umezeeka sababu kiongozi wa leo ni Mtume Muhammad.
Wewe. Kwani Moi hapa?
Yesu alikuwa kama vile Moi alikuwa akaondoka, na Yesu alikuwa akaondoka akaja Muhammad.
Wacha kuhepa swali.
Saa hii uongozi ni wa Muhammad.
Wacha kuhepa swali.
Ni kwamba mimi sievi nini kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu na ilikuwa inatumika kitabu cha Injili.
Wacha kuhepa swali. Na sijapinga hilo.
Sasa nishajibu, umeuliza Waislamu kabla ya Qur'an na Muhammad walikuwa watumia kitabu gani?
Lakini jibu swali langu. Ama waraka.
Nikajibu nikasema walikuwa watumia waraka, walikuwa watumia Injili ya Yesu, kwa maana Yesu mwenyewe alikuwa ni Muislamu, alikuwa msikitini.
Na wakati wa Musa.
Walikuwa wakitumia Torati, bali Musa alikuwa Muislamu na alikuwa msikitini. Na
Na mbona katika Biblia Torati ya Musa na ya Qur'an haifanani? Na mbona katika Biblia na Qur'an Torati ya Musa haifanani? Ten Commandments nisomee katika Qur'an na katika Biblia.
Kabla twende huko, unaamini Yesu alikuwa ni Muislamu?
Yeah?
Umeamini Yesu alikuwa ni Muislamu?
Kulingana na wewe.
Na wewe?
Yeah?
Wewe?
Mimi najua ni Kristo.
Wewe unajua ni Kristo. Yesu amekaa hapa duniani miaka 30 na ngapi?
Tatu.
Ashaenda kanisa?
Yeah?
Ashaenda kanisa?
Wacha kuhepa swali.
Si kuweka swali, tumalize kwanza because swali yako ilikuwa kuhusu Uislamu wa zamani. Tumalize Muhammad, Yesu na Musa, alafu tuangalie Ten Commandment. Kwanza tuwaelewe ndio tujue walipewa nini. Tuwaelewe wao. Wewe unaamini Yesu alikuwa ni Muislamu?
Yeah?
Unaamini Yesu alikuwa ni Muislamu?
Inawezekana manake alivaa kanzu.
Unaona sasa, umeanza kuelewa sasa. Unaanza kuelewa. Mpe huyo nikuonyeshe kitabu cha Luka 3:11. Sikia habari hiyo wewe.
Lakini usiepe swali.
Sikia habari hiyo.
Unajua kuna Wakristo husema Waislamu hawamwamini Yesu, wewe kichwako ni mbaya. Hakuna Muislamu dunia hii aamini Yesu. Na Muislamu akisema mtume wangu ni Muhammad, Yesu simjui, tunaamini huyo ni Muislamu wa motoni, hatachoma kuliko shetani. Imani ya Kiislamu lazima uamini kitabu cha Injili ambaye Yesu alipatiwa, good news ama Injili ama habari njema, lazima uamini. Muislamu lazima aamini Torati. Ukisema unaamini Muhammad, Torati haujui, motoni. Haumwamini Musa, motoni. Imani yenu kuamini mitume wote bila kubagua. Lakini ndugu zetu wa Kristo, mimi nampenda Yesu, Muhammad simjui. Kwani ni mjombako? Alitumwa na Mungu bwana, si lazima umwamini wewe. Manabii walikataliwa, hata Yesu mwenyewe alikataliwa na Wayahudi. Hiyo si ajabu wewe ukimkataa Muhammad, tunakufananisha na wale Mayahudi walimkataa Muhammad, walimkataa Yesu. Musa sio watu wote walimkubali, nusu walimkubali, wengine walimkataa. Kwa hivyo wewe ukisema Muhammad simtaki, wewe ni sawa na Mayahudi waliomkataa Yesu na Musa. Twende.
Haya, safi kabisa. Inasema akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili,
Naam. Ndio. Yesu anawaambia nyinyi, mtu akiwa na kanzu mbili,
mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu.
mbona Yesu aleta vitu yote akachukua mfano ya kanzu? Kwani kulikuwa hakuna vitu zingine? Shati ilikuwa hakuna, koti ilikuwa hakuna, achukue mfano wa kanzu. Na ndio maana Wakristo mkichora Yesu, hamchori amevaa suti na tai. Mkichora Yesu amevaa suti na tai, mnajua hataaminika, lakini akivaa kanzu mnajua huyu ndio Yesu. Kwa hivyo hakuna Yesu wa suti na tai, Yesu ni wa kanzu. Na mkichora Mariamu mama yake Yesu, hamchori amevaa trouser au miniskirt, mnachoranga amevaa kama Muislamu. Lakini mkichora Mariamu amevaa miniskirt, mtaambiwa hapana, Mariamu alikuwa sio namna hii. Kwa hivyo nyinyi mnajua hao walikuwa ni Waislamu. Sasa ibada yao, Yesu alikuwa anaabudu wapi? Kanisani au msikitini? Ili tujue dini yake. 4:14 kitabu cha Luka, nipatie mwalimu mwingine.
Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho
Tena Yesu alikuwa tembea hivi hivi, alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu. Endelea.
akaenda Galilaya.
Akaelekea Galilaya Bwana Yesu.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Asante. Naye Bwana Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
akitukuzwa na watu wote.
Enda 16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Yesu huyo ndiyo. Ilipofika siku ya Sabato, siku ya ibada,
akaingia katika sinagogi
akaingia katika nyumba walikuwa kiita sinagogi,
kama ilivyokuwa desturi yake.
otore kware mitugo yake. Mpatie maiki. Kama ilivyokuwa kawaida, Bwana Yesu alikuwa anaabudu wapi siku ya ibada?
Sinagogi.
Sinagogi ni nini? Watu mnampenda Yesu na mdomo. Sinagogi ni nini? Kama hujui sema hujui nikusaidie. Najua Waislamu watu husema hatumpendi Yesu because sisi hatuwekangi makrusaidi, tulete wasichana waanze kumrukia Yesu na ambao hati yao wampendi Yesu. Kumwimbia Yesu sina maana unampenda. Kutenda matendo Yesu aliyofundisha ndio kumpenda. Sinagogi ni nini?
Iko sawa, lakini unahepa swali.
Sinagogi ni nini?
Ni msikiti wa Kiyahudi.
Msikiti wa Yesu alikuwa Mkikuyu.
Kiyahudi. Ha?
Yesu alikuwa Mkikuyu. Yesu alikuwa Myahudi, akazaliwa Uyahudi, akakuta Wayahudi wamejenga nini?
Sinagogi.
Ambaye ni nini?
Na hekalu, hebu tofautishe sinagogi na hekalu.
Swali ubarikiwe, mpe huyo. Anasema tofautishiwe. Je, kuna tofauti ya sinagogi na hekalu? Hekalu mpaka leo liko. Aliyojenga hekalu ni mtu mmoja duniani, anaitwa Suleimani. Nyinyi mnamuita Solomon. Hiyo hekalu inapatikana Palestina mpaka leo. Wayahudi wanaopiga wa Palestina kuwatoa katika nyumba iliyojengwa na Suleimani, ambaye Yesu alikuwa anaingia ndani, ambaye ibada yake na ya msikitini haina tofauti. 11:1 kitabu cha Ufunuo.
Aya, safi kabisa. Hii hapa inasema, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu
Asante. Inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu zake.
na madhabahu na hao
Wewe angalia hapa, na hao.
wasujuduo humo.
Kwa hivyo ndani ya Watu wanasujudu. Mpe maiki. Kanisani mnafanya hivi?
Kuna hao wanasujudu hata Wakristo.
Nauliza, kanisani mnafanya hivi?
Wachana mambo ya kanisa. Katika Wakristo kunao wanasujudu hata wa leo.
Nipe gani? Kina nani?
Nitakupa mmoja tu.
Nipe tu moja.
Pastor Ng'ang'a usujudu. Hiyo nakuhakikishia.
Ubarikiwe. Yaani kwa maana yeye anajua ukweli.
Hiyo nakuhakikishia. Lakini Kristo si Muislamu.
Yeye hawa yeye sio Mkristo, sio Mkristo.
Kwa nini na uko kanisani?
Mpe huyo sio Mkristo. Yo 313 Qur'ani. Ukiona mtu akisio Mkristo, yeye anajua ukweli, anasujudu lakini hawaambii nyinyi msujudu because anajua hii ndio ibada ya kweli. Nyinyi mnakalia kiti, Ng'ang'a anasujudu. Ng'ang'a ako right. Na msapoti Ng'ang'a ako sawa kabisa. Twende.
Inasema
Na ndio mtu wa kwanza Ng'ang'a pasta katika nchi ya Kenya kutoa wanawake kanisani na trouser. Akawaambia sitaki mwanamke akuja hapa amevaa trouser, akawatimua wote. Kwa hivyo Ng'ang'a anajua ukweli. Soma andiko wewe.
aya inasema bismillahir rahmanir rahim, wao waliopewa kitabu si wote sawa.
Now hawa waliopatiwa kitabu si wote sawa.
Katika hao waliopewa kitabu wamo watu waliotengenea, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku na pia wanasujudu,
Ndio. Asante. Ndio. Kama Ng'ang'a anasujudu, yaani unaona habari hiyo?
yani wamesilimu.
Mpe maiki. Ng'ang'a ni Muislamu ule, anajificha tu kule, lakini Muislamu. Sasa na wewe unasujudu?
Mimi mara nyingine nikipenda.
Wewe mara nyingine ukipenda. Je, Biblia inakuambia mara nyingine ukipenda ama lazima?
Unajua kwa sababu sielewi ndio sababu ufanya hivyo na nifanye hivi nijue ni gani mzuri.
Aha, basi. Hapa because sisi tumekuja kuelewesha watu na kusomea andiko moja usikie si kupenda kwako. Isa must 22:9 Ufunuo. Pata habari hiyo.
Lakini swali hujajibu bado.
Nakuja kwa swali na maliza kwanza hii.
22:9 inasema ndugu anaondoka, dakika moja, dakika moja, usiondoke.
Asante. Wewe usiondoke, unaenda wapi? Namaliza inakuja kwako. Namaliza inakuja kwako.
Maliza. Aya inasema naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki, yani Biblia, wamsujudie Mungu.
Now, ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Je, cha Biblia fanya nini? Kama unashika maneno ya Biblia lazima usujudu. Anataka kuangalia ni wapi?
Hajaiona.
Haya, uchukua maiki. Hiyo Biblia ni